Wakenya tumeona President Ruto ametoka tena, ako France. Hata mimi sikuwa najua ametoka, nimeambiwa tu sahi Ruto hayuko Kenya. Kwa sababu siku hizi news sio Ruto akitoka nje, news ni akirudi. News ni akirudi. Akirudi ndio hiyo ndio inakuwa news kwetu. Wakati anakuja kututembelea. The news is when is Ruto visiting us next. Hiyo ndio news kwetu, sio when is going out. Lakini hii G7 Alliance ambayo wanatupigia kelele, Ruto ameenda G7, ameenda kurepresent African countries, Ruto ameenda G7, ameenda kurepresent. Kwani G7 inaanza leo? G7 is not starting today. Ni kitu gani Ruto anaenda kuletea Wakenya kutoka G7? Ni kitu gani? Badala president akae nyumbani to develop nchi yetu, afanyie Wakenya kazi, anazunguka G7, G7, ako France, ako Finland, ako wapi, ako wapi, all over, roaming all over the world. Na watu wako na njaa hapa, millions of Kenyans are going to bed hungry. Millions of Kenyans cannot take their children to school. President hataki kushughulikia hizo. Unajua president kwenda huko G7, kwa hiyo mkutano ya wazungu, mkutano ya wazungu G7, Ruto kwenda huko ni kama baba ameacha watoto kwa nyumba wako na njaa. Baba ameacha watoto kwa nyumba wako na njaa, anaenda kwa harusi, kukula kwa harusi, alafu arudi alale. Hiyo ndio kitu Ruto anafanya. Hiyo kwa anaenda kwa harusi ni kama baba kwenda kukula kwa harusi, ameacha watoto na njaa, anaenda kule kwa harusi, alafu arudi alale. Alafu arudi. Hiyo ndio kitu. Na hapo ndio hivyo ndio wazungu wametudharau. Hivyo ndio wazungu, hapo ndio wazungu, hiyo level ndio wazungu wameweka president wetu. President wetu ameweka na wazungu kwa level ingine. Sasa wanapeleka president wetu ati anaenda kurepresent Africans. Yani Ruto is the best puppet among African presidents. Yeye ndiye anaenda kuwa paraded huko. Paraded huko kwa wazungu kwa G7 as a puppet of the whites, as a puppet. As a puppet of the whites. Eh? Na Ruto anajipeleka tu huko anafurahia. Mbona ama president wengine wa Afrika hawafurahii kwenda huko? Mbona ni Ruto anapenda tu kwenda huko? Wazungu wameweka Ruto kwa ile level ya mtu wa kutumwa power bank na charger kwa gari. Yaani uniletee charger kwa gari na power bank. Wazungu wameweka Ruto kwa hiyo level. Wamemweka kwa hiyo level. Na mimi namaliza kusema Thomas Sankara alisema, "When you see the white people praising me, know that I'm betraying you. When you see the white people praising me, know that I'm betraying you." Thomas Sankara, sorry, sio Thomas Sankara, Samora Machel. Samora Machel alisema, "When you see the white people praising me, know that I'm betraying you." President wa Mozambique, Samora Machel alisema hivyo. "When you see the white people praising me, know that I'm betraying you." The white people are praising Ruto because he's betraying us. Asanteni.